الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya ya 15 ya Suratul Naml, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, kwa hakika tumempatia Daud na Suleimani ilmu. Waqala alhamdulillah, wote wawili hawa wakasema alhamdulillah, kuhimidiwa ni kwa Allah, alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, ambaye ametutukuza ametufadhilisha juu ya wengi katika waja wake waumini. Wawaritha Suleimanu Daud, na Suleimani akamrithi Daud. Waqala, akasema Suleiman, ya ayuha nnasu, enyi watu, ulimna mantiqa at-tayri, sisi tumefundishwa usemi wa ndege. Wa utina min kulli shay, na tumepewa katika kila kitu. Inna hadha lahuwa alfadlu almubin, hakika hilo ndiyo fadhila za Mwenyezi Mungu za wazi kabisa. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayr, na akakusanyiwa Suleimani majeshi yake miongoni mwa majini na watu na ndege. Fahum yuzaun, basi majeshi hayo yakawa yamepangwa katika nidhamu ya hali ya juu. Hatta idha atau ala wadi namli, Mpaka walipofika katika bonde la wadudu chungu ambao ni jamii ya wengine wanasema nyenyere, wengine wanasema sisimizi. Kwa hiyo ni jamii hiyo. Hatta idha atau ala wadi namli, mpaka walipofika katika bonde la wadudu chungu. Qalat namlatun, mdudu chungu mmoja akasema, ya ayuhan namlu, enyi wadudu chungu, udkhulu masakinakum, ingieni katika makazi yenu. La yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu, ili asiwaponde ponde Suleimani na jeshi lake. Wahum la yash'urun, na wao ili hali wao hawatambui. Fatabassama dhahikan min qawliha, akatabasamu na kucheka Suleiman kutokana na kauli yake ile. Qala waqala, akasema, rabbi, ewe Mola wangu mlezi, auzi'ni an ashkura ni'matak allati an'amta alayhi, auzi'ni, nizuie katika hali hiyo ya kuwa ni mwenye kushukuru neema zako au neema yako ulionineemesha. Wa ala walidayya, na juu ya wazazi wangu wawili. Wa an a'mala salihan tardah, na kuwa ni mwenye kufanya amali salih unazoziridhia. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na niingize katika waja wako wema. Hizi ni aya katika Suratu Namli kuanzia aya ya 15 mpaka aya ya 19. Ufalme wa Suleiman alayhi salam, utawala wa Suleiman haukuwa utawala wa kawaida, ilikuwa ni mamlaka kubwa, mamlaka ambayo alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia, qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi innaka antal wahhab. Alimuomba Mwenyezi Mungu ampe ufalme ambao hafai kupewa mwingine baada yake. Hii ndio ilikuwa dua ya Suleiman katika surati Sad. Kwa hivyo utawala wake na ufalme wake ni aina maalumu ambayo haikuwahi kupatikana, kwa sababu majini, wadudu, binadamu, ndege wote walikuwa chini ya mamlaka yake. Kwa hivyo katika mambo ambayo tunaweza kufaidika nayo katika sura hii ni kwamba Suleiman alayhi salam alipewa dunia na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa dunia yake, lakini alimpa akhera vile vile. Na ndivyo Uislamu ulivyo, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwamba dunia si ya waumini, bali dunia wanaostahiki zaidi ni waumini kabla ya wengine. Na akatufunza katika Qur'ani kwa kusema, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ewe Mola wetu, tupe mema mazuri katika dunia hii na vile vile utupe mema mazuri, malipo mazuri siku ya mwisho. Kwa hivyo mu'min anakwenda mbio katika dunia hii kutafuta faraja na maisha mazuri, na hili halikatazi kwamba mu'min aende mbio kuitaka dunia, lakini isiwe kodi yake ni kuikosa akhera. Kwa hivyo aende mbio, atafute nyumba nzuri, avae vizuri, apande kipando kizuri, aishi maisha mazuri. Lakini tunachojifunza kingine kwamba Mungu anapokupa dunia uifanye kwamba ni njia ya kuipatia akhira. Isiwe sasa safari yako umeshafika unasahau tena akhira.
Kwa hivyo tupande duniani na tuvune. Katika yale mavuno ya dunia, sehemu katika hayo tule hapa duniani, lakini tuwe na akiba ya kutosha, hazina ya kutosha katika maghala yetu, ili tuweze kufaidika nayo vile vile siku ya malipo. Na hivi ndivyo hadithi zinavyosema, ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ndiyo shamba la akhira. Kwa hivyo katika tunaojifunza kwa Nabii Suleiman alayhi salam kwamba dunia aliyopewa si ya kawaida, na hatutarajii kuona mtu atakayepewa dunia kama alivyopewa Suleiman, kuyamiliki majini, kuyatuma, kuyatumikisha kwa kila analolitaka, ndege vile vile kuwa kama chombo cha habari, wakienda huku na kule kumpa taarifa mbalimbali, wadudu na wengine. Lakini pamoja na kupewa dunia ile, tumeona na tutaona katika aya zinazofuata namna ambavyo alikuwa akimshukuru Mungu. Kwa hivyo ile dunia haikumfanya yeye asahau akhira, na hivi ndivyo inavyotaka. Sasa mitume wengi wa Mwenyezi Mungu pindi walipotumwa na Mwenyezi Mungu walikumbana na kikwazo. Firaun akitizama mbele yake, Musa akitizama mbele yake yuko Firaun, mbele yake yuko Qarun, wanapambana naye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi akitizama mbele yake kuna Makureish, kina Umayya, kina Abu Jahl na wengine, kina Abu Sufyan, mpaka akahama mji yeye kutoka ardhi ya Makka kwenda ardhi ya Madina kwa sababu ya vikwazo alivyovipata katika jamii. Musa alayhi salam akafanya hijra, akahama, akaenda Madian, kisha akarudi katika ardhi ya Misri. Ibrahim alayhi salam akapambana vile vile na watu wake. Alikuwa ni umma katika jamii ambayo anatofautiana nayo kitamaduni, inayoabudu masanamu. Familia yake vile vile wakawa ni dhidi yake. Luti katika ardhi ya Iraq, tunafahamu kilichomsibu, umma mzima ukawa dhidi ya Nabii Luti alayhi salam. Vile vile Saleh na mitume wengine wengi. Lakini huyu Nabii Suleiman alayhi salam hakupatwa na vikwazo hivyo, bali wale waliokuwa jirani na yeye, mamlaka na nchi zilizokuwa karibu na yeye, kwa wepesi kabisa ziliweza kunyenyekea na kumkubali. Utawala wa Malkia Bilqis katika ardhi ya Yemen hakuwa tayari kupambana na Suleiman, na alipoona uzito na ufalme aliokuwa nao na nguvu alizokuwa nazo, alishuka chini akasilimu, akampokea Suleiman alayhi salam. Kwa hivyo huyu ni mtume aliyekuwa mfalme na Mungu alimrahisishia njia zote. Neno Malik limetumika kwa Yusuf alayhi salam katika Bani Israil, mtawala ambaye aliweza kufanikisha wahi katika ardhi akiwa katika Bani Israil, taban baada ya kupitia vikwazo vingi na tabu aliyoipata kwa ndugu zake, mpaka hatimaye akashinda na kuwa mtawala mfalme. Mfalme mwingine wa Bani Israil ni Talut, kama tulivyosema, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Mungu alimteua Taluti kuwa ni mfalme katika Bani Israil. Mfalme mwingine watatu ni Daud na wa nne ni Suleiman alayhi salam. Kwa hivyo ni mtu ambaye anaweza kupigiwa mfano katika watu waliopewa dunia na Mungu, lakini ile dunia haikumghururi, kwa sababu ni mfano mzuri wa watu waliomshukuru Mungu katika neema walizopewa. Tumeona shukuru yake katika ilmu, yeye na baba yake, waqala alhamdulillah alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Alishukuru kwa ile neema, lakini pia vile vile alipomuona au alipoona kundi la wadudu chungu na mmoja wao akatoa tahadhari kwa wenzake, akaipata ile sauti akaisikia, kwa ile neema tu ya kuweza kusikia, fatabassama dhahikan, alitabasamu akicheka, kisha akamshukuru Mungu kwa ile neema aliyopewa. Sasa isifikie mahala sisi Waislamu leo hii Mungu anapokupa neema ikawa ni mwanzo wa kumkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mufassiruna wanajadili ni ilmu gani aliyopewa Suleiman na Daud. Kuna wanaosema kwamba ilmu aliyopewa ni ule uwezo wa kutoa hukumu katika mizozo inayotokea katika jamii. Na tunafahamu katika sura nyingine Mungu anasimulia mzozo uliotokea baina ya mfugaji na mkulima katika zama za Daudi alayhi salam. Si maudhui ya sura yetu, kwamba palitokea mzozo, wakaenda kwa Daudi alayhi salam wakahukumiwa. Kisha Mungu anasema katika Qur'ani kwamba alimfahamisha zaidi Suleiman. Alipotoka bwana yule, alipotoka katika mahakama ya Daudi, Suleimani akauliza imekuwaje, akaeleza hukumu. Yeye akasema kwamba ingekuwa hivi ndio sawa. Ili mradi baadhi ya mufassirina wanasema ilmu aliyopewa ni faslul khitabi, na hii imo katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika surati Sad, wa atainahu al-hikmata wa al-hukmata wa faslul khitab. Na vile vile Mungu anasema wa kullan atainahu hukman wa ilma. Hukman ni uwezo wa kuhukumu mambo yanayotokea katika jamii na kuondoa mizozo. Taban hizi ni kauli na taban hazina nguvu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hukman wa ilman, kana kwamba hukman ni kitu kingine na ilman ni kitu zaidi ya hukman. Wengine wanasema ni pale aliposema ulimna mantiqa at-tayr, kwamba tumefundishwa usemi wa ndege, lugha ya ndege. Lakini nalo pia halina nguvu, kwa sababu wadudu chungu si katika ndege, na alikuwa akifahamu lugha ya wadudu chungu, kwa hivyo ni zaidi ya mantiqu at-tayr. Wengine wanasema ni ile lugha inayosomwa katika Suratul Anbiya pindi Mungu anaposema sun'ata labusin lakum litahsinakum min ba'sikum, kwamba Daudi alifundishwa kutengeneza nguo za kivita ili zikulindeni mnapopambana. Wengine wamesema ndio ilmu inayokusudiwa hapa, lakini Sheikh Makarim Shirazi anasema katika tafsiri yake kwamba ilmu inayokusudiwa ni mutlaqul ilmi, katika mambo ya kiitikadi, katika mambo ya hukumu, katika kuwasiliana na viumbe mbalimbali, na zaidi ya hapo katika kutawala, kwa sababu alikuwa ni mfalme mtawala, asingeweza kufanya hayo kama hana elimu ya mambo hayo. Kwa kuongeza zaidi katika masala ya management, ambayo tutaona vile vile namna alivyokuwa akiliendesha jeshi lake, akilisimamia jeshi lake, akilikagua. Na hivi ndivyo Qur'ani inavyosema. Sasa Mungu anasema kwamba tuliwapa watu hawa ilmu kwa maana pana hiyo tuliyoieleza. Kisha anaendelea kwa kusema wawaritha Suleimanu Dauda, na Suleimani akamrithi Daud. Baina mufassirina kuna mjadala mrefu wa kwamba alirithi nini. Taban katika mjadala vile vile kuna mazungumzo marefu katika hujja za Bibi Fatima alayha salam pindi alipotumia aya hii wawaritha Suleimanu Dauda alipokuwa akizungumza na khalifa wa kwanza. Ni mjadala mrefu na umejadiliwa vizuri sana, lakini kama tulivyojiwekea kanuni zetu kwamba hatuingii katika mambo hayo ya ikhtilafu, mjadala wa upande huo tutaukwepa.
Lakini kwa wale wenye kuweza kusoma Kiarabu wanaweza kurejea Tafsirul Amthal ya Sheikh Makarim Shirazi katika aya hii, wataona mjadala mrefu katika hayo. Lakini suala ni nini? Kwamba wale walioamini hadithi inayosema sisi mitume haturithishi na tulichokiacha ni sadaka, waliamini kwamba urithi ule haukuwa katika mali, katika anavyovimiliki Daudi, bali katika mambo ya kiilmu. Wengine wamesema ni ilmu, wengine wamesema ni utume, wengine wamesema ni ule utawala, kwamba alikuwa ni mfalme na yeye akawa ni mfalme. Na kuna wanaosema kwamba ilmu hairithishwi, bali Mungu ndio hutoa. Na kama Suleimani alirithi ilmu, mbona kuna mahala ambapo alitoa Daudi hukumu na Suleimani akatoa kinyume na ikapita hukumu ya Suleimani? Kwa hivyo alirithi ilmu ipi? Kwa hivyo Mungu aliposema kwamba tukamfahamisha hukumu yake Suleimani, hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwamba yeye alipewa na Mungu Daudi, na vivyo hivyo na Mungu akampa Suleimani. Si suala la kwamba ile ya Daudi ilihamia kwa Suleimani. Sasa kwa mukhtasari ni kwamba Suleimani alayhi salam alimrithi baba yake Daudi ufalme, lakini vile vile Mungu akamteua kuwa ni mtume, na alimrithi katika kila anachokimiliki kama mtoto. Kwa wale ambao kina sisi ambao tunaamini kwamba katika vitu vya kawaida mitume vile vile wanarithiwa. Ile nyumba ya mtume inahamia kwa wanaye, haiwezi kuwa ni mali ya umma. Hii ni akida yetu, lakini tulisema kwamba hatuingii ndani katika ikhtilafu. Kwa hivyo Mungu anasema wawaritha Suleimanu Dauda, na Suleimani akamrithi Daud. Waqala, akasema Suleimani, ya ayuha nnasu, enyi watu, ulimna mantiqa at-tayr, sisi tumefunzwa usemi, namna ya kusema ya ndege, tunafahamu vile anavyozungumza ana maana gani. Wa utina min kulli shay, na tumepewa katika kila kitu. Katika hili la kwamba Daud na Suleiman Mungu aliwapa uwezo wa kufahamu kile wanachozungumza ndege, bila shaka kwa Waislamu wote na kwa sarahatul aya, aya iko wazi, ni muujiza. Kwa hivyo moja katika miujiza ya mitume hawa wawili ni kule kuwa wanaweza kufahamu mazungumzo baina ya ndege, mazungumzo baina ya wadudu, na neno lilotumika ni mantiqa. Na hili neno linatokana na an-nutqu, kutamka. Kwa hiyo neno mantiq. Sasa mjadala ni kwamba ukisoma fani ya lugha, lugha yoyote ile, Kiingereza, Kiarabu, Kiswahili, mradi ni taaluma ya lugha, unataka kuwa linguistic, wanafundisha kwamba lugha ni kwa binadamu tu. Wanyama hawana lugha, wadudu hawana lugha, binadamu tu peke yake ndio mwenye lugha. Lakini Mungu anatufunza hapa kwamba na wasiokuwa binadamu wana lugha, kama ambavyo lugha lengo lake kubwa ni mawasiliano, na wao wana ulazima wa mawasiliano. Kwa hivyo wana lugha ya mawasiliano, kwa hivyo wanayo lugha ya mawasiliano. Na ajabu ni kwamba Mungu alipozungumza hapa na sura hii haikuitwa Suratun Namlati, inaitwa Suratun Namli, yani sura ya wadudu chungu, sio sura ya mdudu chungu. Kama ambavyo nyuki akitajwa katika Qur'ani vile vile hutajwa kwa wingi, si kwa umoja. Katika hikma wanazosema ni eti ni kwa sababu hawa wadudu nyuki na wadudu chungu wana tabia ya kuishi maisha ya kijamii, sio maisha ya mmoja mmoja. Na kila ukiwatizama utawakuta wako kimakundi, yani hawako mmoja mmoja.
Kwa hivyo wana maisha ya kijamii, maisha ambayo Mungu anayatamka katika Qur'ani kwamba kila tunachokiona sisi daba, kila chenye kutembea katika uso wa dunia kinaishi maisha ya kijamii. Ni umamun amthalukum, ni umma kama nyie. Kwa hivyo wanaishi maisha ya kijamii, wana mafungamano yao ya kijamii kama ambavyo binadamu vile vile wana mafungamano ya kijamii. Sasa pamesema kwamba kuna bwana mmoja anaitwa Ibn Sayyidihim, anasema khilafan lima qala ba'dhum, kinyume kabisa na vile walivyosema baadhi ya watu, inna nutqa khasun bil insani, kwamba kutamka matamshi ni kitu maalumu kwa binadamu tu. Faqad yustamalu nutqu fi ghairi al-insani, hili linaweza kutumika vile vile kwa asiyekuwa binadamu. Nutq katika fani ya kifalsafa tunasoma vile vile mantiq. Mantiq ni kweli neno lilotokana na nutq, lakini anasema wayanbaghi aliltifatu ila anna alfalasifata wa ulamau almantiq atlaqu an-nutqa ala alqudrati ala at-tafkiri. Na inapaswa tuelewe wanapozungumza maulama wa mantiq, yani logic, ambao ni moja katika branch za philosophy, wanapozungumza wanasema wanaamini kwamba kutamka an-nutq, atlaqu an-nutqa ala al-qudrati ala at-tafkiri, juu ya ule uwezo wa kufikiria, yani kwa maana ya kwamba ile fani ya mantiq kwa wanafalsafa inafundisha kuhusu reasoning. Unapotamka ni matokeo ya kufikiria. Kwa hivyo inakufunza kwamba kile utakachokitamka kiwe kina logic, kina mantiki, ni kitu ambacho kimepita katika mchakato wa kufikiria kabla hujazungumza. Kwa hivyo, na ukisoma katika taaluma mbalimbali wanasema mwenye reasoning peke yake ni binadamu. Yaani mbuzi hawezi kujieleza kwa nini anafanya anachokifanya, lakini binadamu anaweza kujieleza. Na haya tuliwahi kusema kwamba hata katika malezi, pindi mtoto anapoanza kuwa amepevuka, tunafundishwa kwamba katika malezi tulee kwa reasoning. Unapomwambia usifanye, mpe na sababu. Unapomwambia fanya, mpe na sababu. Usiwe kwa vile ni mzee lile unalolisema ndilo tu, dikteta, kwa sababu ameshafikia mahala anaweza kupima mambo. Kwa hivyo reasoning ni sifa ya binadamu, na yule utakayempeleka bila kutoa maelezo kwa nini, ikiwa anakuogopa atakuheshimu kwa woga tu, lakini atakuwa haja kinai na ile amri yako. Sasa kwa kuwa hii ni nature ya binadamu, katika fani ya falsafa panafundishwa haya. Kuna maulama, kuna Waislamu wanaokataa falsafa, na kunao hata katika mashia maulama wanaokataa falsafa na kufundishwa katika vyuo vyetu, na wako kadhaa akiwemo Ayatullah As-Sayyid Muhammad Taqi Al-Mudarrisi. Yeye hataki, kwa sababu anasema hii falsafa na hasa logic inanasibishwa sana na Aristotle, na yeye amewahi kuandika Al-Falsafatu Al-Islamia, falsafa ya Kiislamu, kwa maana ya kwamba iwe na misingi ya Kiislamu. Kwa hivyo wanapozungumza logic ni moja katika matawi manne ya falsafa. Wanasema kuna metaphysics, epistemology, kuna ethics na logic. Na uhakika ukiyatizama, kwa mfano ethics ni mambo ya kiakhlaki, maadili na tabia. Vyanzo vya tabia njema nini? Wanasema ni philosophy of morals, ni falsafa ya tabia na maadili. Je, tunapofanya kitendo, kitendo huwa njema kwa sababu tunatizama result zake, yani matokeo yake, au kwa sababu intention yetu ni njema, au kwa sababu chenyewe kilivyo njema? Yani kuna nukta tatu: kuwa matokeo yake ni mema, au kuwa intention ya mtendaji ni njema, au kuwa chenyewe kina nature hiyo ya kuwa ni kitu kizuri. Huu ni mjadala katika falsafa, hasa katika ethics.
Na ukiyatizama yote utagundua kwamba na Uislamu nao una kauli yake pale. Na madhal dunia ina watu walokumbatia philosophy, falsafa, hilo tu linatosha kwamba tusome, kwa sababu katika mambo ya epistemology, katika mambo hasa ya metaphysics, kuna kujadili things beyond the material, vitu ambavyo viko nyuma ya vile tunavyoviona. Kuna kuzungumza kuhusu nature, kuna kuzungumza kuhusu Mungu. Kwa hivyo kama hukuisoma vile vile utashindwa kujadiliana na watu wa falsafa hata katika kumthibitisha Mungu. Unaposema pombe ni haramu, kwa hivyo anayekunywa pombe amekiuka maadili. Kwa nini? Kwa sababu ya result za pombe, au kwa sababu nature ya pombe yenyewe si kitu kizuri, au kwa sababu ya intention ya mwenye kunywa? Kwa hivyo huu ni mjadala upo na Uislamu na mtazamo wake. Hatukatai result kwa sababu Mungu anasema kwamba tusinywe pombe, na alipo aya ya Qur'an walipouliza kumuuliza Mtume alisema fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alitizama vile vile repercussion na results, lakini intention, nia ya mtu katika kufanya jambo ni kitu kinazingatiwa katika maadili, hasa katika Uislamu. Kwa hivyo utaona kwamba haya yako namna hiyo, lakini sasa katika mantiki suala litakuja kwamba ikiwa mantiki ni falsafa ya reasoning, kuuliza kwa nini, kufanya jambo kwa sababu ya msingi, kwa sababu ya kimantiki, kuweza kujenga hoja, kuzungumza kitu ambacho umekichuja katika fikra zako. Je, wadudu wanalo hilo? Je, ndege wanalo hilo? Kwa hiyo kuna mjadala mkubwa hapa, kwa sababu tukija kumzungumza sisimizi au mdudu chungu au hao wadudu wa jamii hii, wale waliosema kwamba yule aliyewaambia wenzake kwamba Suleimani atakuponda ponda, atakupondeni pondeni, ili hali yeye na majeshi yake hawatambui, hawahisi. Kulikuwa kuna reasoning, hakuna reasoning. Alikuwa akifahamu kinachojiri, hafahamu kinachojiri. Anamjua binadamu, hamjui. Amemjuaje Suleiman? Hudhud, maneno aliyozungumza yana reasoning, hayana reasoning? Sasa haya tutatizama tukiwazungumza. Kwa hivyo Qur'ani inatuambia lugha, usemi, matamshi ya ndege. Tukija katika ulimwengu wa ndege hawa, bila shaka tunaona miujiza mingi. Leo hii kuna taaluma maalum wanafundisha inaitwa animal behavior, tabia za wanyama. Na hawa watu wanaosoma mambo ya tourism wengi wanajifunza aina ya ndege, wana tabia gani, wakoje, wanyama mbalimbali. Kwa hivyo akifika kule anaweza kumueleza mtalii kwamba huyu anaweza kuishi umri fulani, na wakiishi wanaishi kimakundi, na katika kundi wana kiongozi wao, wana tabia hii na hii na hii, wanaweza kula kiasi fulani kama ni majani kiasi fulani kwa siku, kama ni nyama kilo fulani kwa siku, wanaweza kuzaa kwa namna hii na ile. Kwa hivyo kuna tabia za wanyama ambazo zinasomwa, na kila wanaposoma wanaona maajabu. Ndio jana tukasema kwamba Mungu kawapa baadhi ya ndege uwezo wa kuona kuliko binadamu, baadhi ya wanyama uwezo wa kusikia kuliko binadamu, baadhi ya wanyama uwezo wa kunusa kuliko binadamu. Na binadamu anapogundua hujitahidi kuwatumia kwa maslahi yake. Leo hii kuna ndege yuko mita nyingi juu, lakini ana uwezo wa kuona chini katika majani, pengine nyoka wa kijani anayepita, kisha akamkusudia akampitia. Na ajabu zaidi, mara nyingine samaki katika maji, akazunguka pale akimtizama samaki yuko ndani ya maji, na akaweza kumpitia yule samaki. Kwa hivyo utaona Mwenyezi Mungu namna alivyowapa uwezo. Moja katika maajabu nilowahi kuona kwa ndege, ndio tunataka kujadili kwamba wakoje hawa.
Na je, wana reasoning? Je, wanaweza kuni? Hatusemi wana akili. Ndege mmoja alimuona kobe, akawa akizunguka akimnyemelea yule kobe, akamlenga, akaja akamkwapua, akamchukua. Lakini kobe tunajua kwamba nyama yake iko ndani, na akihisi hatari huingiza miguu yake na kichwa chake ndani, atamlaje? Kwa hivyo akamchukua akaenda mpaka juu na yeye, akazunguka naye mpaka eneo ambalo kuna mawe, akamwachia mpaka alipofika chini akapasuka, akaja akampitia, akaondoka naye. Sasa tizama intention yake ilikuwa nini, na anajua hasa ili kava lake ni gumu kiasi gani, na akalenga kwenye mawe, akaona amwangushe, akijua ile spidi ya kuanguka tu atapasuka. Kuna ndege kama hawa wanaitwa eagle, saqr. Kawatizame, na binadamu ameweza sasa kuwa train hata katika masala ya uwindaji. Anaweza kula mpaka kilo 3 ya nyama kwa siku. Mungu kampa mdomo wa ajabu, kampa kucha za ajabu ajabu sana. Mtoto wa mbuzi, swala, nini, anaweza kumkwapua mara moja. Kilo 3 mpaka zaidi ya 3 anaweza kubeba. Kwa hivyo anaweza kuwepo mama pale na watoto wake, akizubaa kidogo, hata kama mtoto wake kakomaa kiasi gani, miaka mpaka karibu 4, kilo karibu 4, anaweza kumpitia. Na tumewahi kuona mfano wa mnyama aliyekuwa mzito sana, swala, ambaye yeye hawezi kumbeba, lakini kwa kuwa yuko karibu na maporomoko, alichokifanya ni alimchukua akaondoka naye kwa masafa madogo, kwa sababu ni mzito, akamwachia. Basi alipoporomoka mpaka chini akawa ameshakufa, akaenda akaendelea na kumla. Kwa hivyo ukitizama ulimwengu wa wanyama na wadudu ni miujiza. Nakumbuka mmoja katika vijana madokta, ni daktari yeye, anafanya utafiti katika wanyama, na anasema kwamba inahitajia muda mrefu sana kugundua tabia za mnyama. Na anasema tunapozungumza mazingira, si suala la kwamba ukiua tembo maanake mtakosa watalii, au yale mavi yake yanatumika kama dawa mtakosa dawa, au pengine pembe zile. Anasema si hivyo, ni zaidi ya hivyo. Ndio ile wasakhara lakum ma fil ardi jami'an. Anasema huyu njiwa tu pamegundulika kiutafiti kwamba akitoweka kuna aina fulani ya mimea itatoweka moja kwa moja, kwa sababu anayehamisha mbegu zake ni njiwa peke yake mimea hiyo. Kwa hivyo kuharibu mazingira kwa kuua na kutokomeza mathalan aina fulani ya mimea au aina fulani ya wadudu, ndege, wanyama ni kuleta athari kubwa, na ndio ile dhana ya ecosystem kwamba maisha ni kutegemeana. Njiwa ana nafasi kubwa katika mimea, na kuna mimea ambayo ni yeye peke yake anayesababisha ile talqihi ili mimea ile iweze kukua. Sasa huu ni ulimwengu ambao Qur'ani inauzungumza, na Mwenyezi Mungu anasema wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum, hakuna chochote chenye kutembea katika ardhi wala ndege anayepaa kwa mbawa zake mbili, illa umamun illa ni umma mfano wenu. Na hii ni aya ya Qur'an. Lakini zaidi ya hapo Mungu anasema wa in min shay'in, na hakuna chochote unachokifahamu kinafaa kuitwa ni chochote, illa yusabbihu bihamdihi, ila kinamsabihi kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu, walakin la tafqahuna tasbihahu, lakini tatizo ni kwamba nyie hamfahamu namna vinavyomsabihi. Kwa hivyo si kwamba vipo tu vinafanya tasbihi, lakini Mungu kasema nyie hamfahamu namna gani vinafanya tasbihi. Sasa haya lazima tuyakubali kwa sababu yamo ndani ya Qur'ani, mbali ya kuwa yenyewe ni muujiza, Lakini vile vile kiilmu yanawezekana. Walimwengu wanazungumza kuhusu tabia ya nyuki, malkia katika nyuki ana tabia gani, wanamzunguka wakoje, wanazalishaje asali, nyumba zao ziko vipi? Ni mambo watu wanasoma. Wakihisi hatari wanafanya nini? Kuambizana. Dunia imefikia hapo na imeandika mengi kuhusu hayo. Sasa Qur'ani imetupa nabdha, imetupa sehemu ndogo ya hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, na kwa hakika moja katika mambo ambayo tunayafahamu sisi, kuna wanyama ambao tunajua wanapokasirika ile sauti anayoitoa ni ya kukasirika, kwamba ile sauti anayoitoa ni ya kumtaka jike, ile sauti anayoitoa ni ya kuwaita vifaranga wake. Kwa hivyo ana sauti mbalimbali. Hatutaki kusema sauti ndiyo lugha, Allahu a'lam, lakini angalau anaweza kuexplain zile feelings zake, kujieleza kwa dume au kwa jike au kwa wenzake wanaomzunguka, au kutoa tahadhari kwa wenzake. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunayafahamu sisi ambao tunaishi mara nyingine na hawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema, Suleiman alisema, waqala, akasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, ulimna mantiqa at-tayri, sisi tumefundishwa matamshi, usemi wa ndege, wa utina min kulli shay'i, na tumepewa katika kila kitu. Mufassiruna anasema kupewa katika kila kitu haina maana kwamba kila kitu walipewa, bali kila walichokihitajia katika shughuli zao walipewa. Kwa hivyo katika mamlaka yao walihitajia mambo Mungu aliwapa. Katika kuendesha nchi, kuendesha majini, kuendesha binadamu waliokuwa chini ya utawala wao, vile vile ndege na wadudu walipewa kila kitu. Kwa hivyo alikuwa ni mfalme, na akionekana anaonekana kwa sura ya kifalme, lakini ni mfalme asiyekuwa wa kawaida. Na Malkia Bilqis, kama tutakavyoona mbeleni, taarifa za Hudhud hondo hondo, alisema vile vile kwamba yule mama amemkuta na watu wake wamepewa kila kitu. Alikusudia kila kitu kwa maana aliona vile vile hakuwa malkia wa kawaida. Kasri yake si ya kawaida, kile kiti anachokikalia, kochi lile si la kawaida. Hata baadhi ya mufassirina mubalaghatan wanasema ilikuwa urefu wenyewe wa chini na juu si urefu wa kawaida. Kwa hiyo ni kiti tu cha kukaa au ni kochi tu la kukaa na kupumzika malkia. Lakini na yeye alipokuja akayaona ya Suleiman, alijiona kama mshamba ukilinganisha na yale ya kwake. Akiitizama nyumba hakuielewa. Ni sawa sana mtu kuingia mahala uwe hauwezi kufungua mlango, hujui unafunguliwa vipi. Kwa hivyo namna alivyoona nyumba ile, kama tutakavyoona, na ule mng'ao, alihisi kama anapita katika maji. Kwa hivyo alinyanyua nguo yake kidogo kwamba isiloe maji. Kwa hivyo alipewa kila kitu kwa maana hiyo. Na ndipo tutakapokuja katika mjadala kwamba je, majini yote yalikuwa chini yake? Je, binadamu wote walikuwa chini yake? Je, ndege wote walikuwa chini yake? Katika aya wa hushira li Suleiman tutaijadili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema naam, kisha akasema wa utina min kulli shay'in, na tumepewa katika kila kitu, katika kila kitu, sio kila kitu. Inna hadha, hakika hilo la kupewa kila kitu na kufundishwa usemi wa ndege, la huwa alfadlu almubin, ni fadhla ya wazi kabisa, ni fadhla ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa wazi. Mungu katufadhili. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayr, na Suleimani akakusanyiwa majeshi yake. Wa hushira li Sulaimana junuduhu, na Suleimani akakusanyiwa majeshi yake. Majeshi hayo min aljinni, ni katika majini, wal insi, na binadamu. Wengine wamesema jini limetangulizwa au majini yametangulizwa kwa sababu yana uwezo zaidi yana nguvu zaidi. Na ndio maana hata baadhi ya mufassirina wanasema katika aya ma'shara al-jinni wal-insi in istata'tum, kwa maana al-istitaa ile ya kwenda anga, wao wana uwezo zaidi kuliko binadamu. Binadamu mpaka awe na chombo ili aweze kwenda angani, lakini wao wana uwezo wa kwenda bila chombo. Kwa hivyo Mungu alianza ya ma'shara al-jinni wal-insi. Lakini katika aya hii vile vile pamesemwa kwamba ule uwezo kwa ujumla anao zaidi, uwezo wa kwenda mahala, uwezo wa kufanya mambo, ana uwezo zaidi jini. Kwa hivyo Mungu anasema wahushira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat-tayr, na akakusanyiwa Suleimani majeshi yake katika majini na watu na ndege. Swali ni kwamba je, ni majini yote alikusanyiwa? Je, ni binadamu wote? Je, ni ndege wote? Taban sivyo. Kwa hivyo lile jeshi alipokuwa kilikagua lilokusanywa kwake Suleiman lilikuwa ni baadhi ya majini. Litabaki swali, je, alikuwa ana mamlaka kwa hayo mengine? Wallahu aalam. Lakini katika hao waliokusanywa ni sehemu katika majini. Wa hushira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi, kwa sababu kuna binadamu ambao hawakuwa katika mamlaka ya Suleiman. Ndio maana kwamba alipopewa taarifa na Hudhud hakuwa na taarifa na wakazi wa Yemen. Ni kweli Suleiman alipewa uwezo, alisahirishiwa upepo, anaweza kwenda mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi kwa mwezi mmoja tu. Kwa wakati ule ni muujiza mkubwa, lakini hakuwa na taarifa juu ya kinachojiri Yemen mpaka alipopewa taarifa hiyo na nani? Hudhud. Kwa hivyo ina maana kwamba watu wa Yemen kwa wakati huo hawakuwa chini ya mamlaka yake. Kwa hivyo kuna binadamu hawakuwa chini ya mamlaka yake kama ambavyo kuna majini. Lakini je, alikuwa anaweza kuwaweka chini ya mamlaka yake? Hilo ni swala jingine. Kwa hivyo minal jinni wat-tayri, si ndege wote. Kwa hivyo inaonesha kwamba katika lile gwaride, ikifaa kuitwa ni gwaride, katika ule mkusanyiko uliokusanywa ambao alikuwa akiukagua yeye, yale majeshi yalipojipanga, wengine wanasema ndege walijipanga kwa namna ya kuwa walikuwa wakielea juu kama kundi la ndege hivi. Panasema kwamba ni aina ya ndege mbalimbali, si kwamba wale hondohondo wote walikuwepo. Na ndiyo maana kama tutakavyoona, alipokuwa akikagua aligundua kwamba Hudhud hayupo, na wala si kwamba aligundua kwamba hawa ndege hawapo aina hiyo. Kwa hivyo alikuwa na ndege huyo Hudhud mmoja, kama ambavyo alikuwa pengine na njiwa na wengine na tausi na wengine na wengine. Kwa hivyo katika kukagua kwake aligundua kwamba huyu Hudhud hayupo. Kwa hivyo katika ndege vile vile ni jamii ya ndege mbalimbali alikuwa nao. Hii ndio maana ya lile jeshi ambalo alikuwa akilikagua. Kwa hivyo Mungu anasema wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayri, na ndege. Kisha Mungu anasema fahum yuzaun, basi majeshi hayo yamepangwa katika nidhamu nzuri sana. Kwa hivyo kuna suala la nidhamu. Neno yuzaun limejadiliwa sana na mufassirini. Wanasema asli ya neno hili ni yumnaun, wanazuiliwa, kwa maana ya kwamba pale alipokuwa asiondoke wala asisogee. Yani ni taswira fulani ya kama vile askari wamesimama wanakaguliwa, haruhusiwi kusogea kwenda mbele wala nyuma, kushoto wala kulia. Hii inaonyesha nidhamu ya hali ya juu. Kwa hivyo walikuwa mbele ya Suleimani kimya, wametulia. Baadhi ya mufasirina wanasema kwamba wametulia, hawaendi mbele, wakisubiri wengine waje. Suleimani akikagua hilo jeshi akitizama. Kwa hivyo Sayyid Allama Taqi al-Mudarris Ayatullah anasema kuwa Qur'ani ni kitabu mubin, ni kitabu chenye kubainisha, lakini katika sifa ya Qur'ani vile vile chenye kutoa taswira, sio kubainisha tu. Yani ni kitabu kinachosimulia jambo kwa kutoa taswira, yani unachora ile picha ya yale masimulizi katika kichwa chako. Kwa hivyo tunamuona Suleimani, tunaona namna jeshi lilivyojipanga katika vichwa vyetu, tunaona namna ndege walivyosimama juu na wenyewe wako katika gwaride lile, na vyote vimetulia kimya. Hii picha Mungu anataka kuichora katika vichwa vyetu, kama ambavyo tuliona taswira ile ya Musa kuwa katika kiza, baridi ni kali jangwani, kisha anaona mbali moto unawaka. Hiyo ni taswira. Kwa hivyo hiyo ndio hali iliyokuwepo. Lakini Mungu aliposema yuzaun, wako wamepangiliwa katika nidhamu nzuri sana. Anatufunza nidhamu, lakini namna ambavyo kiongozi anavyosimamia nidhamu. Leo inshallah katika darasa yetu nimependelea tukomee hapa, ili katika darasa ijayo tuweze kuendelea, kwa sababu yanayofuata yanahitajia maelezo marefu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.